Ni mko fiti manze, nimewa hata wa manze, nimewa miss. Welcome to Cele's Reflection. It's yet another Wednesday, 11 a.m. Sahi tukipremia, tunaanza kupremia saa hii. Sijui kama unaiona saa 3 ama unaiona usiku ama unaiona Sunday ama unaiona ukiwa place ingine. Welcome to Cele's Reflection. It doesn't matter the time, as long as you're here, karibu sana. In case you're out there and you want to reach out to me, either you have a story you'd like to share to us, ama there's something you'd love us to know, ama no, educate us on something. My email is thecelestindinda@gmail.com. And so far manze zinakam. Asanteni sana. Asanteni sana sana sana. There are those guys mnaitisha, tuna reach out to them. It's quite a tedious process for some of them. Una reach out unaambiwa, "Okay, we'll get back." So we are still hopeful that we are going to deliver to your request. Zingine zita come through, zingine zitakataa, zingine mtawatch, mtupatie zingine. So we appreciate whatever effort that you do. Kama ni comments, tell us what you'd like us to talk about. Kama ni mrefu sana, email ndo hii. And if you want to reach out to us, email ndo hii. So today we have a guest. Her name is Consolata. She's going to share her story with us. Sitaki kusema ha, a, a. Mnaelewa Celestine Ndinda, nasema a story, mnaelewa tu. So karibu sana, Consolata.
Asante sana. Thank you so much for having me.
Karibu sana. Utaanza na kusema jina yako. Najua umesema ushaika TNT. Tumeongea behind the scene kiasi, but nataka you tell us your story, tell us your journey.
I go by the name Consolata Waitherero. I'm a firstborn, a sister to two sisters, and also a sister to many sisters out here.
Oh, nice.
Yeah, also I'm an actress, a content creator, and a mentor to some people.
Unajiita aje content creation? Instagram?
Consolata tu ama Konsa, hiyo tu yenye unaniita hapa, yenye tu nimekwambia.
Oh.
Yeah, and I'm a caterer. Yeah, and an inspiration to some people.
Wow.
Yeah. Mi nimezaliwa by the way na miguu zote mbili. I've experienced walking normally and walking with a prosthetic leg. I've experienced both life. So nimezaliwa tu vizuri tuseme, nimeenda primary, nimeenda high school, nimetoka sasa nimeanza kuhustle. I'm born in a single, nini, I'm a single, nini, I have a single mom. So as a firstborn, mi lazima nisaidie mom. So kuanza kuhustle, nimeanza kuhustle after form 4. So kujituma, kaanza set books, nimefanya set books, nimetoka set books, nimekuja theater, stage plays, alafu kutoka, alafu sasa, unajua ukiwa msanii huwezi multitask, lazima ukuwe tu na two side hustles hapa na pale, 'cause unajua fare ni yako, nini ni yako.
True.
So nilikuwa sasa kwa hiyo process, nimeact act, nimeenda break, nimeanza, let me say I started something new, ka side hustle, ka cafe. So mi huwa naenda kuendea vitu Ruiru ndani, so unajua Ruiru ndani.
When you were home?
Nakaa tu hapo Roysambu, but naendanga Ruiru ndani ni soko.
Soko, naijua.
Unaweza pata vitu mzuri sana kama unajua kuchambua. Sasa nilikuwa nimeenda Ruiru, nilikuwa na cave. So unaona Sunday ndio nilikuwa naendanga jioni na pick everything, ndio naweza kujipanga kwa cave, naanza wiki. So nimeenda nikachukua products zangu zote. But on my way back unfortunately ndio nilipatana na ajali. It was a hit and run. Nilikuwa nimechukua boda, nimeekelea vitu zangu, nimeita kwa ride. Kwa venye tu unachukuanga kwa ride. So on our way back tukakuja kama tumegongwa na Probox.
From Ruiru.
Sasa nilikuwa nachukulia hivi ni ile kayuta una turningi ndio urudi hadi Roysambu. On our way back inakuwa ni Eastern bypass.
So ukitoka, ushatoka Ruiru.
Hapo hivyo. Nishafanya shopping kila kitu. Nimengoja nifike nione vitu zangu. Yaani ile yenye tu kusikia poa juu umechagua vitu poa.
I know.
So ndio on our way back ndio sasa tulipatana na ajali. Probox ilikuja on the wrong side, katugonga, hit and run. Driver died there on the spot.
It was on a Sunday night, jioni.
It was on a Sunday jioni at around 5 to 6.
Around what time?
Ikakuja kama imetugonga, driver akaendea hapo, vitu zikaibiwa zote, my phone went there. Yani tuseme tu Wakenya badala kuja kusaidia wanakuja kuiba, but there are some people walikuwa wanasaidia because walikuwa like, hebu tukusaidie. So mi nikienda kuamka after ajali imehappen, everything has happened, naona mguu yangu kutoka hapa hadi hapo mbavu imevunjika hivi. Yani I'm just trying to Bring up the leg again. Niko like, nisaidieni kufunika, tukienda hosi, the doctors will know what to do. Because sitaki kuacha anything yenye ni yangu, unless sasa damu. Kasimama yani nilikuwa tu najaribu kujivuruta kando ya barabara, so niko na try kusimamisha gari yenye inaweza kuja, cause watu hawataki kusimama, wanasema wataambiwa hao ndio wamecause the accidents. Yani people are afraid.
So mwenye aliogonga na Probox
Alienda, it was hit and run.
alienda, like alidrive off.
Alienda, yeah, hakusimama.
We mwenye ulikuwa naye kwa boda?
Aliendea hapo. So ni mimi nijiokoe.
Okay.
Vitu zimeenda, everything. Yani it happened to all of a sudden. I didn't know what happened, but nilijisikia. So mi nilienda kusimama, nikaona siwezi simama. Mbavu yangu kutoka hapa hadi hapa, this bone, the tibula and the fibia, yote ilikuwa imepasuka. So my leg can't stand. So ni kujisukuma, at least niende kando, niweze kusimamisha gari, nipeleke wapi? Hospitali. There are some few women who are there. I appreciate them if they remember me. At least walikuwa wanatoa vitambaa nini, tunafunga mguu tukitry kusimamisha gari. Tuseme fortunately someone nice, a good Samaritan akasimama. Akasema mimi nakufikisha hospitali, call whoever you're calling and then I leave. Kamwambia you will help. Mimi nikapelekwa hospitali. That's now the first hospital. Nikaenda. Kuenda si nikaekwa hospitali, wakanifanya dressing kutoa uchafu, ndio at least asubuhi niamkie theater.
Ulienda hosi gani? Oh, juu you were around there.
Yeah, there.
Okay.
Kuenda si unaona nimewekwa kwa emergency. I called my mom. Mama akasema anakuja. Kukakaa nafaa kujaza forms ndio niende theater the next day. That hospital walikuwa wananiitisha immediate cash. Hawataki NHIF, wanataka cash only. Na kuenda theater it was way too expensive. Na NHIF iko nayo but hawataki. So ni kuorganize tena makaratasi nitoke. Wanakataa nitoke. So nilikaa huko 4 days.
So bado ja.
Sijafanyiwa anything, just dressing and painkillers. Mguu ni uchungu, let me tell you something. Wacha tu. So mi nikakaa the 4 days, alafu tukakuja tukajaza, tukalipa bilio ya siku 4, alafu nikatransferiwa, nikaenda to the second hospital. At that time, I can tell you, sikuwa naweza kumake any decision. So I'm telling you, I'm the firstborn. My mom is there. My mom is traumatized. Ako like, my only daughter is going. The other two daughters, mmoja ako shule, the other one is trying also to hustle. So my mom alikuwa traumatized. Mamangu ni mweupe. Utaka kujua ako na stress, huko kote anakuanga pink. So alikuwa tu pink. Tukiulizwa maswali ya daktari, mimi niko traumatized but I'm trying to answer, not trying to fill the papers. So the second hospital singejua nikipelekwa. Sikuwa bado na function vizuri but I'm still seeing whatever is going on. Tukaenda the second hospital, nikapelekwa theater mara ya kwanza, nikarudi, nikawekwa hadi chuma ile yenye inashikanishanga mbavu. Nikaambiwa, "Consolata, don't worry, you're going to be fine." Yeah, life ndio bone ishikane.
Oh, ile chuma inawekwa ndani.
Sijajua bado it's going to happen. So niko like nimewekwa chuma naambiwa nitakuwa poa. Si nimeenda theater, nimerudi. Kukaakaa, my leg ikaanza kunuka na kutoa tududu. Tule twenye, kama fruits zimeharibika, tule tududu tunakuja. Tulikuwa tuna surround mguu yangu. Yani even the people mmelala now next to you, they are like, "No, your leg is smelling too bad. Ita madaktari wewe." Sasa hapo ndio akili yangu ilirudi sawa. Nikakumbuka kuna msee aliniambianga nikitaka any emergency naenda Kenyatta Hospital. Nikatafuta namba yake, nikaomba tu simu hapo next kwa bed, nikamcall. Akaniambia ataniandikia referral ikuje na bado ataongea na madaktari wa the second hospital ini forward back to Kenyatta immediately. Hivyo ndio tulifanya. I think ili take like 2 to 3 hours. Nikatransferiwa na ambulance, nikapelekwa Kenyatta.
Now it's close to how many days tangu?
Tuseme it's a week. Now it's a week and days, 'cause ilienda like 4 to 5 days. Unaona, nimetoka.
Like hosi ya kwanza?
Yeah. Oh.
Like
Hosi ya kwanza nilienda like 5 days ama 4 days, 'cause siku ya mwisho ndio kutransfer. So kuenda the second hospital now, nimeenda theater the first time. Si unaona ndio nikaona mguu haiko poa, ndio nikafikiria huyo daktari. Sasa ndio akatuma ambulance. Sio ambulance ikakuja, nikaenda Kenyatta. Kuingia Kenyatta, wakafungua mguu. There's a way they open the leg to see. Kufungua, huyo daktari akaniambia, "Your leg is badly injured, we hata hufai kukaa, unafaa uende to theater direct."
Kwenda kuangaliwa damu, sina damu. So time inachelewa bado. So I have to take time nitafute damu. Nikaanza kutafuta damu. Sina simu, remember. So natafuta damu aje?
Madhe hajui umepelekwa hosi?
Ako na mimi. But sasa your own phones, you know you have your own phone numbers. Kuna friends unaweza ambia hata come help me here and there. So sina. So mi niko too confused. Ni watu wanaenda kutafutwa huko nje wakuja wanisaidie na damu. Sister yangu ni akakuja akaenda akatafuta watu huko CBD. Wakakuja. Tukapata damu. Nikaenda theater jioni. Kuingia theater, the first thing niliambiwa ni bone yangu kutoka hapa hadi hapa chini imekufa. Na nimedevelop an infection, of which that infection inapanda na ina target kufika kwa roho alafu iniue. And I have to choose either they amputate the leg or I die. So nikaambiwa napewa time nifikirie, na hiyo kufikiria ni you think hiyo time yenye umeingia hosi hadi the next day asubuhi wa amputate. So mi si niko hapo niko, "Kai, nilikuwa soko jana. Juzi.
Like last Sunday nilikuwa sokoni.
Last Sunday nilikuwa soko, nilikuwa nakimbia hadi kuchambua nini, nilikuwa nachambua, but all of a sudden sasa naambiwa they have to amputate it, yeah.
Mguu inakatwa.
Na infection unajua inapanda, the more una delay inapandanga. I don't know that infection nakuanga tu inapanda na hainanga cure. Alafu inaacha mguu yako ikiwa black, inaenda ikioza tu. So unaifeel. That whole night nilikuwa tu nalia, najiambia it's okay. Imagine I'll just amputate the leg. Life will take me the way imeamua kunipeleka. So mi asubuhi nikasema I'm okay with the decision. My mom was okay with the decision. Ananiuliza, uko comfortable? Do you feel you want to amputate? You know, at first, yani, making a decision of amputating a leg, it's very hard. So bado walikuwa like, uko serious? Unataka kuamputate? Hakuna mtu anaamini. But nikamwambia, let's amputate. We will deal with life afterwards. Tukaingia hospitali.
Like within a few hours ulikuwa ushaamua. Not even days.
Niliamua usiku. Yeah, I think it was just 6 hours 'cause nilifanywa like theater, niliingia jioni kama 5. So unaona ndio wameenda kuangalia what was going on, wakaniambia. So theater inachukua like 2 to 3 hours. So unaona nilitoka kitu 7 huko 8. So nafaa nifikirie 'cause naamkia 5 kuingia theater. So the whole of the night nililala tu nikilia, nikijua kesho nakatwa mguu. And it happened that way. Hiyo 5 nikaingia. The surgery took, I think, 3 to 4 hours. It was so long. Nikatoka. So si ndio sasa nikiamka, I'm like, I want to see the remaining part and I want to see how I look now. It's my new body. Wa? Najiangalia hivi niko like, wa? I don't have a joint anymore. Wa? How will life be? Wa? Yani, a lot of questions were running in my mind. But nikaitiwa counselor, counselor akakuja akaniongelesha, akaniambia, don't worry, life will go back to normal, nini nini. Kamwambia no problem. From tomorrow niitieni hata physiotherapist. I want to know how to work with crutches so that I can get out of the hospital now. Niende nika deal with life afterwards. Kaambiwa you have to relax first, your wound has to heal. Ukiamputatiwa, the wound has to heal first, ndio sasa uweze kutembea na crutches vizuri. I waited for 6 weeks, wound ika.
At the hospital?
Hospital nilikaa 8 months. 'Cause nikangojea kidonda ipone, alafu physiotherapist na the doctors hawezi itikia utoke kama hujui kutembea na crutches. So unaona nilikuja tu vizuri nikaamputatiwa. Now I don't know how to maneuver. They must teach me how to walk with crutches for the meanwhile, because you don't get a prosthetic leg direct. You have to wait for the wound to heal and the doctor to say you are ready to wear a prosthetic leg.
So for how long were you at the hospital?
8 months. Kupona na kumaneuver, kuno how to walk, to go down the stairs. Yani, it's like relearning again.
Hata si ati uende ukapone home.
Walikata, waliniambia you have to pona fast. So I was eating well na nikimeza dawa vizuri so that the pain and the remaining part isikuwe na any problem. You know they are cutting in between the femur, this bone yenye inakuwa hapa. So wanaikatia katikati, wale amputate hadi hapa. Sasa lazima ikuwe bado strong. So nilikuwa nafanya tu exercise na kula vizuri, at least naweza kutoka hapa hadi pale. That was the first step.
Na bado hiyo ni bill? Ama unakaa tu?
Hey, ni bill.
Hey, ilikuwa mingi by the way, but I thank God. I don't know how it was paid, but I just thank God. It's just a positive attitude. It can really help. So unaona niko hosi hadi nikaweza kutoka. Kutoka sasa niko na two crutches. I'm just walking slowly slowly according to venye nilifunzwa na physiotherapist hospitali. Nikakuja home, wow, I'm telling you life is hard. Kwenda choo, unaenda na two crutches. Sina prosthetic leg size. Hata sijui kama nitawahi pata prosthetic leg. I was like, I'll never walk again. I'd remain with my crutches forever. Hadi najiambia by the hata kuact, I don't think nitai act tena. Hey, but najiambia hapana. Tutaenda tu venye iko, tutakuwa tunajipush tu. Nikaenda nikakakaa home, let's say like 2 to 3 months. From nowhere, daktari wake, there was a daktari alikuwa anakujanga kuniona nikiwa nimelala kwa bed. Akaniona, akaanza kunielezea stories za prosthetic leg. Akaniambia, "You look very young and very joyful. I can advise you a place penye unaweza enda uone prosthetic legs." Mi nikaenda, tukaangalia. We unasikia bei ya prosthetic leg, unajiambia yenyewe, I'll never walk again. But anyway, you don't give up no matter how hard it is. Nilikuwa tu najiambia bora uhai. Nikijaribu kureflect back, niko like, the driver died, whatever happened, but at least I've survived all the way. Ni mimi tu nijieke tu nguvu, niendelee kuface whatever I'm facing, I'll be okay. Kuendelea hivyo, Mungu msamaria tu mwema, huyo tu mwenye alinielezea, akasikia price ya prosthetic, akasema atalipa half, mi nitafute half. Yeah.
Just a stranger ama mtu?
Sikuwa namjua, nilimjua through hospital. Mi hospital I was very joyful. Mimi physiotherapist angekosa kukuja na teta. Mza mbona kuji kunifunza exercise? I want to get out of here. So watu walikuwa wananijua. Hadi watu walikuwa wanakuja kuniangalia kwa bed. People even I don't know. So hao tu ndio walisema watanilipia half na mi nilipe half. Nikaanza kutafuta watu. Nichangieni yake, nichangieni. Tukachanga ikafika hiyo half. I got my first prosthetic leg now. Kupata prosthetic leg now, I thought life imekuwa sawa. Hey, wapi? You have to learn. The remaining part has to accept this part. So it's another journey again. We, naenda kusimama na prosthetic leg, naanguka. You have to control it, uikunje, utembee vizuri. We, hadi najiambia, wa, hizi ni ma what now.
But sasa unalania home ama unalania?
Hiyo unalearnia home.
Okay.
Na bado unafunzwa na physiotherapist na mshindi na physiotherapist forever. Tutaenda tufanye training 2 to 3 hours, alafu and then I'm back home. So now ni kumaneuver. Nijue venye naenda kitchen, narudi naenda bathroom, narudi nafanya hivi. Now I have to maneuver. Alafu sasa ni chuma. Sijazoea kuvaa chuma. I must adapt that chuma sasa. Ni kuiadapt pole pole. Nilikuwa navaa prosthetic leg 20 minutes natoa. Nasema mi siwezi yake.
Why? It is heavy.
'Cause it's heavy, sijaelewa. Hata sijui, yani umefunzwa but bado the remaining part haijakubali. Iko like, what is this? Iko kuwa comfortable. But with time, nikimaliza I guess 5 to 6 months, I was walking very well. Hata sikuwa natumia crutches.
So hata ushamaliza mwaka tangu accident, like anasema, so by the time you're learning to use it, it's even a year later.
Saizi niko na 3 years. Yeah. Nimechukua 6 months, a year later now. Si unaona nimetoka hospitali sasa. Nimechukua now another 6 months kujifunza kutembea na mguu. Na si ati nilikuwa nimeweza kutembea sana, but at least I can do 1, 2, 3. At least sasa activities naweza anza kufanya 1, 2, 3. Si ndio hiyo nikaelewa mguu vizuri until I went now to my second prosthetic leg. Hadi nika-adapt. Yes, uja-adapt vizuri kabisa, but at least now you can maneuver. Unaweza enda town, uchukue vitu zako, unaweza fanya hivi, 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 unaweza toa content, unaona, unaweza fanya hivi. And this is me here now, trying also to maneuver.
Si watu wengi wangefanya kenye umedo. Like, you still create content, you're still okay the way you are, like positive vibes all through and through. Ni challenge gani umeface unasema tangu sasa ukatwe for the 3 years now?
Yeah.
What is the biggest challenge apart from struggling to work with?
A prosthetic leg comes with advantages and disadvantages, especially if it's above the knee. This joint is very expensive. And then now from here to here, the hip. Immediately when I lose weight, I have to buy another socket. When I add, I have to buy another socket. That's the disadvantage.
The second disadvantage, when there's a lot of, maybe a lot of heat ama kuna sweatiness, na sweat, nashindwa kumaneuver 'cause sasa you see imefungiwa place, so inaenda ikilia pocho, especially if you're sweaty. Inaenda tu ikilia pocho pocho. You have to go to the washroom maybe each and every maybe 20 minutes uko unaenda una clear off the sweat and then unarudisha mguu, unaendelea kutembea. What's another disadvantage? I don't think niko na other disadvantage because me, I don't mind people staring. I know I'm teaching you something.
That's actually, that's what I'm asking you. Actually, that's what I'm asking you. The challenges, because pia watu walishtuka zile za, ai, huyu ni Consol mwenye tumezoea. What were the challenges uli face from people now?
Tuseme the people who knew me, wenye najua they were loyal to me, they just accepted me just the way I am. Na nothing changed. Na kuna wengine, of course, yes, hawakukubali. Tukanyamaziana tu hivyo. Hizo zingine za watu kuniangalia, hizo imagine hazinistuangi. We niangalie ukimaliza enda home. Sasa nitadu. Si mi niko hivi na mi nishajipenda. So hiyo mi kwangi challenge kwangu. So unaona I can see, niko tu hivi. Na tao nitaenda, anywhere nitaenda. Mi nasemanga, I'm not the problem if you don't love me. You are the problem. Me, I just love me the way I am.
At first, was there a time that ulikuwa una feel maybe nafaa nikae home? At first. Maybe over time ndo umegain hiyo confidence ama maybe ndo umegain hiyo feeling ya I don't care about you. Is there at any point uli feel like uh-huh.
The first 2 months after sasa nimetoka hospitali, nimepewa prosthetic. Mtu akwangu prosthetic leg ikikaa hivi, inakuanga inafaika exactly kama mguu yako hivi. Hata mtu ukitembea kwa barabara ama if you wear a trouser or a dress, no one will notice unless uko very keen. So at first nilifunikiwangwa mguu the first 2 months. Alafu after nimekaakaa, mi mwenyewe nikairarua, nikaitoanisha, nikasema nataka ikae hivi. I'd like to be this way 'cause already isha happen. So nijikubali tu hivyo. Na from there sijai mind. Hata uniangalie mimi hata nakuulizanga, do you want anything? Do you want to ask any question? Are you curious? Tell me, I'll tell you.
Nice.
Mi hivyo ndio naambianga mtu. Sitakangi ikae like it ni grudge ama anything 'cause mi mwenyewe already niko positive. Na out here you'll always meet negative people. So it's up to you to know how to work on yourself. Hiyo negative isikuingie. Inakugonga tu na inarudi.
Can you say that ile part of the counseling that you were getting hosi ilikusaidia?
Yeah, it really helped.
So it does help.
Yeah, it does help. But first of all, before it helps, wewe mwenyewe you have to accept this is the situation. Now I need help. Ndio sasa counselors wanakam. Most, mi naweza sema most work ni inner self. The self-acceptance. First you must accept yourself. Niko hivi. Sasa nikuje niambiwe life itakuwa aje. And you see maybe another person ameamputatiwa. At least una gain your confidence kwa like, I'm not alone. Kuna watu wengine. Yeah.
Uko na watu wengine mnajua?
Yeah. Hadi groups.
Oh.
And these things happen.
Oh, nice.
Let me tell you, ina happen kila siku.
True.
Na ni accidents na other diseases, because it's not only accident yenye ina cause amputation.
So for the 3 years now venye umekuwa hivi, what has changed? But do you still create content like you used to?
Yeah.
Is there something that has changed, that changed permanently? Apart from the physical.
I don't think
Kuna kitu unasema manze nilikuwa nafanya. Did you go back to your business? Like kama kuuza?
okay, huwezi rudi tu direct because hiyo ni something nilikuwa nimeanza. You can imagine umeanza biz na 2 months alafu all of a sudden ikabit. Mi nasema kama uko na akili huwezi fungua direct. You relax kidogo and then now you think about opening it again. So tuseme niko kwa hiyo process. But tuseme kitu yenye tu naweza sema nimemiss ni kukimbia. Kwanza especially nikienda kwa gym, maybe niko kwa treadmill. I miss running on that thing. But what is life?
But bora uhai, as you said.
But bora uhai, yeah.
Yeah.
But bora naweza maneuver kwa treadmill. Hizi ni show.
Yeah. Unaweza panda pikipiki tena?
Napandanga?
Oh, nice.
Mbona nikose kupanda? Kama ilikuwa imeandikwa naendea hapo, naendea tu hapo.
Honestly, I love your positivity. Like, napenda hiyo vibe yako uko nayo. Uko too full of life. Uko unasema kama huo mse wa boda aliishia na mi bado niko.
Why not? Alafu tena, sasa hizo time zote nimekuwa hosi, mi nimekuwa public hospital. Mnakuanga mmelala like seme 12 kwa room moja. Do you know tunaweza ambiana good night, tuombe tulale na watu kama 3 asubuhi waagi na ujui walienda aje.
Yani through those hospitals nimekuwa nikienda pia, nimekuwa na roommates wananiacha tu na mimi nimeconquer, nimetoka. So no wonder saa zingine I don't give up. Ni vitu bado pia nimeona hospitali.
Ni nini umeona husika ujai toka kwa akili yako? Like ni nini? I love the way you're saying because of the journey, una appreciate life day by day. Juu it doesn't mean that pikipiki ndo ati mbaya.
Ndio mbaya.
Kama ilikuwa imewekwa hivyo, unfortunately we can do nothing.
True.
But there's that one thing that maybe those 8 months, of course kuna hiyo umesema walikusaidia sana wakakufunza, but kuna hiyo kitu moja yenye maybe unaweza penda hizi hosi zitusaidie zichange, because for 8 months kwa hosi that's a lot.
True.
And ni 8 months na si ati you're not okay, you're okay.
Very.
You're seeing everybody, you're seeing these things going, you're seeing this one coming in. What is that one thing unaweza penda either wa change to the good ama wa, you know?
Venye saa zingine they handle clients, if they can work on that. Kama hata unasikianga na watu, unasikia nurse wako na attitude nini, they don't know how to manage people. Not all nurses, 'cause kuna nurses wazuri.
Yeah, true.
But tuseme tu majority, wakilearn on how to handle people vizuri, inaweza kuwa sawa. 'Cause
Ushaikuwa na experience mbaya? Well, not that now in that hospital yenye umeshasema umekaa huko sana. What was the good? Usiseme mbaya, kitu moja ushaifanyiwa mzuri na nurse.
At first, ukiamputatiwa leg, let me tell you something, hauwezi jua kuenda choo. Kabisa. Mostly kama unajua kama ujui kujipress, unapata una mess hadi kwa bed. So kuna time nimemess. The nurse came, akaniosha vizuri, akanitengenezea hadi bed. Na imagine hadi wa leo we communicate.
Oh, you became friends.
We just became friends that way.
Oh, so at least you've helped us put out there, si wote wabaya.
Si wote wabaya.
Na ni vizuri hata umesema si wote wabaya. We understand majority, and of course with our human being brain tunatakanga ile mbaya ndio si nini sana.
Sana.
So nilikuwa nataka useme hiyo poa ndo pia si tupush hiyo poa sana.
Poa.
Yeah. But what keeps you this full of life? Like apart from the ones that you're saying people come and go even if you have both legs nini nini. What gives you full of life? Yani mi nilikuona nikashtuka. Like okay, si ati si kwa ubaya, but I was like this girl is full of, akona confidence, ako sawa.
Si kwa ubaya, we are born that way by the way. We have that kapitiness.
Juu kuna wase hapo nje okay, I don't know, but kuna wase tu najua tu msee bado ana feel maybe.
Ask me, I'll tell you. Kuna wengi hadi hawatoki pale nje ile mlango. Like, if this is where I live, huwezi nitoa pale nje ati hadi niende niote jua. You first of all, you are like, what will my neighbor say? First of all, ni kama, it's like a body shaming. In a way, like, utaona like, ai, mtu ataniangalia sana. Yani, you'll be full of people watasema nini. Alafu tena bado kuna watu kwa family members, let me tell you. If they don't, nasema pia support system ni poa. If they don't encourage you ama kupush, hauta heal. Kuna familia zingine hadi wanaambia mtu ficha, mbona unaenda ukionyesha watu? Funika hiyo mguu. Even my relatives by the way, siko baya, my aunts, saa zingine hadi tukienda get together, tunashinda tukisumbuana na hii mguu. Funika hii mguu, namwambianga mimi sifuniki. This is me. You either love me the way I am or you don't. Ni ile yenye tuseme tu the olden age, they go like, hu, ni kama ni kironia, kitu kama hiyo. But mi nasemanga I'm here to create awareness kwa mtu mwingine mwenye ataamputatiwa. Ndio at least tuweze kutembea. Walking with a prosthetic leg, it's not normal. But God help me, I'm here to change that narrative. Acha watu wakiamputatiwa, they can walk. Hujaiona majuu, watu wanatembea tu hivyo, washakubaliana the way they are. But Kenya, it's a problem. I'm telling you, it's a problem.
And I love that you're saying you're creating awareness because that's what you're doing.
It's a problem. I am.
Yeah.
'Cause nikifunua hivi, hata ukistare at the end of the day, if you see another person like me, utanikumbuka.
You won't stare.
Na utastare sana, utakuwa like, okay, yeah.
Yeah. Wow, Consol. That's really encouraging. Mi nasemanga ni poa tusikie stori za mtu juu kila mtu utapata tu kuna msee ako zile za na mi kwa nini nakaanga kwa nyumba kama Consol anaendelea shughuli zake, kwa nini mi nimestop shughuli zangu? So at the end of the day ukishare story yako watu wana get to kulearn, wase wana get to inspired, wase wana get to encouraged. Utapata tu msee atakutafuta by the way, wa reach out waseme hizo groups naweza ingia aje? Juu I'm sure in those groups you encourage one another, you share your stories.
Yeah. Yeah, it's a form of therapy by the way. 'Cause unaona Mkikuwa watu wengi mko in the same condition, tuna understandiana. Si kwa ubaya, but unaweza take advice from fully abled people, but they won't understand you. They won't at all.
True.
So ni poa tu unaenda kwa hizo support groups. You listen to them, talk to people who are in the same situation like you. At least unaona life is there. Juu kuna watu imagine hawana hata miguu mbili na wana manuva na life, wanacheza hadi games vibaya sana.
I know. Na sasa msee mwenye anajifeelia woye woye.
Tunamwambia kwanza aanze na kujipenda, aache woye woye kwanza, akubali situation venye iko hapo, alafu sasa ndio atry kugo with the next steps, atafute group, alafu sasa ndio arudi afanye vitu zake, 'cause mi nasemanga nothing is impossible. The word itself says impossible. So unaona, jisukume tu. It's never easy, but let me tell you, when you continue with a positive attitude, you'll be shocked because you'll be attracting positive vibes too. Uko positive, una attract positive things. Alafu maybe pia watu wanaogopanga 'cause unaona kuna wengine wanatembea na crutches, hana balance, so maybe anaogopa maybe akianguka mtu atamsaidia. There are nice people out here. Kuna mwenye atakusaidia, hata kama wengine watakusaidia watakubody shame ama wakuongeleshe vibaya, they are always nice people, I'm telling you. Kuna mtu tu atakusaidia.
So you focus on those good people.
On the positive, yeah. Ukitaka negative ingia only 1% na isipite 1%. 'Cause ikipita, let me tell you, Cele, unaanza kukaa hivi, unaanza kuona woi, hii life yake. Unaona tu the negative. 'Cause this brain of ours ni kama magnet. Ukianza kufikiria negative, ina attract zingine negative. Ukifikiria positive, una attract zingine positive. So you'd rather should choose positive. Usikuwe negative. Ujipende, jieke mbele.
Hebu shika high five. I love that. Na hizo groups mtu anaweza pataje? Like sasa mimi nataka kuingia hizo groups, say maybe naweza zijoin aje, ziko wapi? Of course handle yako, unapea handle yako kwanza Consol kila kitu, then pia umse anaweza join aje hizo groups.
Okay. Unajua sasa ni group tumeform. Okay, naweza sema ni mimi niliform. Because after nimepata amputation, my first friend ni Yusta Chebet. Yeye tu ndiye alinirudishanga online. Tumeact na yeye nikiwa na miguu zote mbili na bado tumeact na yeye kama niko na mguu moja.
Big up Star Chebet.
Yeah. So Star Chebet ndio aliniekanga kwa platforms zake ili ya kuonesha Consol is back again no matter the situation. So hapo niliapproachiwangwa na watu wengi na pia nikakuwa na watu nilitoanga hosi. So I just sat down, nika create a group. Tukafika watu 15. Yeah, saizi tuko na 2 years by the way. So nakwambia niko na 3 years. Hiyo year moja sasa the second year nilifungua already. So tuko now the second year vizuri. Tumekuwa tunafanya tu, tuseme tu ni activities zetu, but there are also other groups. Tuseme tu ni mimi wanitafute na wa add wanaongea na wengine because we normally have a meeting, we meet. So tunaona the moment una meet na mtu kama wewe ama una associate na watu kama wewe, there's a way you feel uko home.
Yeah.
So tuseme tu wanitafute ni wa add kwa hizo group, ndio at least unaongea na wenzako, mnaonana face to face. 'Cause tunaingianga hadi kwa group naulizwa amputation yako ni wapi? Naona mwingine amekatiwa huku, mwingine amekatiwa huku juu, mwingine amekatiwa hapa. We just share our experience kwa hiyo group.
Sasa sio, si utuambie watakufikia aje sasa wakikureach?
Si wakinitafuta pale Instagram, nitajibu message zao, nitaangalia.
At
Consol Whiteley. Consol.
I am Consol.
I am Consol. Yeah. I am underscore Consol.
I_am_Consol. Uko TikTok?
Ama tu Consol.
Aha.
The same, I am Consol.
Oh, Facebook?
The same.
Oh, sawa. Hakuna ati group iko na namba ya WhatsApp kujoin ama sijui what.
Sasa siwezi peana namba yangu.
Oh, ni sawa. Ni sawa. Nilikuwa nafikiria maybe there's another, maybe a like, but if they reach out to your pages, utawajoinisha kwa group.
Ningeiweka. Yeah, but kuna other pages on nini, tuseme kama ni online utaona support group ni venye sasa zinakuanga za majuu. Sasa ni venye sasa Kenya we are trying to form. Let me tell you something in terms of disability, si kwa ubaya, Kenya tuko very down, we lack awareness. And now no wonder tuko hapa to change that narrative, tuoneshe watu wako na disability they belong. Si kwa ubaya, sexual used to act. Right now roles ni hard kupata, si kwa ubaya. Hakuna roles za disability, hata kama ziko unapata ni once in a while, once in a while. So you have to create your own content. Yeah.
But keep doing what you're doing. I think hiyo awareness ni poa sana by the way.
I won't stop.
Juu until tuone msee ama tusikie msee ama msee karibu na yeye happeniwe na kitu ndo si ulearn. Sasa unaona ukiweka huko kwa social media, ukipost out there, you get to reach more people, you get to learn, you get to understand. Also tunaacha hiyo body shaming, hiyo stigmatization, hizo story mingi. So you're doing a good thing, Consol.
Thank you.
Usichoke na usi like go go, enda enda. Kenya hakuna group zingine zinafanya?
Let me tell you, hakuna. Hata kama ziko, unapata hazina, at the end of the day inafika place mkicreate group pia you need sponsors, 'cause kwa ground kabla group ifikie mahali inafika, you are spending your money. But hatuta give up. Ni ile yenye tu kucreate awareness, na mtu akiwa kwa situation kama hii hatutaki a give up ati ana commit suicide anaenda. No, tuko hapa kama group kuonesha we still move on no matter what happens.
Yeah. Thank you so much. Sasa parting shot yako ya huyo msee mwenye ako hapo, maybe ako hapo kwa maybe the first 5 months, like ako ndo hii journey ameanza, unaweza mwambia nini?
First of all, mi naweza mwambia kwanza awork on kukubali imehappen. Akubali kwanza vizuri imehappen na ajiembrace, ajipende. Akijipenda vizuri, the rest will be very easy. The big work inakuanga nimekubali, nimekatwa. Ninajua next time saizi sitakuwa like a fully abled person. I'll be walking differently. I'll be maneuvering differently. First of all, kubali na umake sure umesink in yoyote. Alafu if you need to talk to people, talk to people who wenye wako kwa situation kama yako, ama those counselors, they'll help. Usikuwe tu mnyonge peke yako ati unafikiria sana. At the same time, ukiwork on yourself, talk to people who will understand you. Yeah, I can only say that. Hiyo ndio inakuanga the bigger work, self-acceptance na self-embracing. Ndio inakuja to self-love. Una keep on with a positive attitude.
Thank you so much, Consol. Asi attract negative.
Hey. By the way, some people are always negative hapa nje. Si kupenda, kuna mtu aliumbwa kukuwa negative. But that's not your job. Ati unakubali hizo negatives zinakuingia. You're just supposed to judge people according to their perspective. Ulisema hivyo, ni sawa. Wewe ndio ulisema, but mambo iko hivyo.
Kwako iko hivyo, kwangu iko different.
Kwangu iko very different. Ukiwork on that, utakuwa very, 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 very okay. Yani the power is in you. Usikubali hizo vitu ziingie. Kuna mtu atakuona by the aseme, "Guy, unatembeaje na chuma?" Maybe mimi ni ule mtu wa kujam haraka ni jam. Sasa una ameniharibia siku. Hufai kuacha inakuingia. Unafaa uko like, "Oh, umeona ni chuma, ni sawa, ni chuma by the way."
Ni sawa, situmalizie tu hapo.
Ni sawa. Eh.
Aki, wa
Mi hadi nawambianga ni chuma, imagine, na ina rotate. Nafanyanga hivi, imagine ina rotate. Alafu naenda. Ona venye umeachwa. Naenda. Sasa nimekustua zaidi.
hata sina comeback.
Una come back.
Thank you so much, Consol, and thank you for educating and creating awareness. Honestly, hatujui, watu wengi hatujui. That's why tunataka watu kama nyinyi mtu educate, mcreate your awareness to get to learn. And also unapata by the time msee ana watch maybe hii episode anamaliza, ako na very different, like sahi siko venye hii nilikuwa hii episode ikianza. Now I'm like, there is more to it apart from just a chuma. Imagine na rotate. So unaona hiyo sikuwa najua.
Hey.
So thank you so much, Consol. Don't get tired. Keep on and keep on that positivity. That positivity is, hiyo ndio ilinijazz kabisa na wewe. But then niliona tu hizo vibes, good vibes, niko like, Consol manze, come tu tupatie story yako, tusikie story yako, and I'm sure uko nje itasaidia watu. Yeah.
Thank you again for having me.
Karibu sana.
Yeah.
Na uendelee hivyo hivyo.
Sitawacha.
Thank you so much, guys, for watching. In case you have a question for Consol, mfikie at I_am_Consol on Gmail. Tutaweka hata handle yake hapa. Ati on Gmail, on Instagram and on TikTok and on Facebook. Ukimtaka ndio hii handle yake. Then you can reach out to her. Any question you have for her, hata kama ni kwa comments, unaweza jibu hapo kwa comments. Consol anaweza kuja atusaidie tukujibu. Yeah, but thank you for watching and thank you for coming, Consol. Karibu sana, asante sana. We are going to help you create this awareness where we can.
That's why kama leo tumekuwa na hii episode. At least we get to educate masses about amputation, and it's normal. There's nothing wrong with it. She's still here. She's still creating content. So if you're looking for an actress, Consol ako hapa. There's more to Consol than just the leg.
With one leg. With one leg.
Yes.
Yeah.
So thank you, Consol, and thank you guys for watching. Until next week, bye-bye.